Kwenye maisha yetu. Mungu anarejesha nini? Unaposema urejesho, maana yake ni kuna kitu kilikuwa hakipo, sasa Mungu anataka kukirejesha. Kuna jambo lilikuwa halipo. Kurejesha maana yake kuleta. Kuna jambo linataka kuja. Halo. Urejesho. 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 Mungu akanambia, waambie watoto wangu wakae kwenye urejesho, na kitu kinachofanya watu warejee kwa Mungu ni maombi yenye utosherevu katika ukombozi. Sema utosherevu. Sema utosherevu. Rudia tena. Rudia tena. Utosherevu. Na tunajua tuko kwenye maombi, na msichoke, tunamalizia. Karibu tunamaliza hii miezi mitatu tuliopewa. Na mtumishi mmoja hakunielewa, alinialika, lakini nilimwambia niko kwenye maombi ya miezi mitatu. Unajua alichoniambia? Akaniambia, kwani mchungaji, huwezi kuvunja mapatano? Si ukija huku utaendelea na kuomba? Nikasema no. Alo? Nikasema no. Ukishapatana na Mungu, umepatana na Mungu. Nilifundisha hata Jumapili, nikasema utumishi ni agano. Ukishaweka agano, upasi kulivunja. Utumishi au makubaliano niliyokubaliana na Mungu ya kwamba tutakuwa na maombi ya miezi mitatu, nikiyavunjia katikati, manake nimevunja makubaliano na mapatano. Nikija kutumika huko, tayari kile nilichokuwa nakiombea sitakiombea. Nikajaribu kumuelewesha mapatano ni makubaliano. Nimesemaje? Mapatano ni makubaliano kati ya mtu na Mungu wake. Mmekubaliana jambo ya kwamba mimi nitakutumikia. Mmekubaliana ya jambo ya kwamba mimi nitakuwa mtumishi wako. Mmekubaliana jambo ya kwamba mtakuwa kanisani. Halo, yale ni makubaliano. Nilipomuelewesha nikamuelewesha, baadaye alinielewa kwa ugumu sana. Halo. Na mwingine akaja jana, kanipigia simu, mchungaji, nimekufanyia surprise, nimekuta huko. Nikamwambia mimi niko maombi, niko mlimani. Nadhani mlimuona mliokuwepo. Wangapi walimuona mtumishi Dani? Alisema alikuta watu. Si mnyanyue hivi Dani. Ni mtu mmoja. Alisema nisikia wanaomba, wanaimba. Ametoka Tanga. Lakini huyu alikuwa ni wa Kahama, ilikuwa niende Kahama. Lakini Mungu akaniambia uko kwenye maombi ya mapatano. Mwambie jirani yako, heshimu mapatano. Ukiweka mapatano na Mungu usiyavunje. Mungu anaheshimu sana mapatano. Amina. Kwa hiyo tukimaliza sasa yale maombi, nina uwezo wa kusafiri, nina ziara 4 ambazo ninapasa nikafanye kazi ya Mungu kwa watu wengine. Sema amina kwa hilo. Haleluya. Kwa hiyo tukishamaliza maombi, nadhani sasa nitaanza kwenda kwa kile nilichoitiwa. Kichwa cha somo kinasema urejesho, urejesho, urejesho. Maombi yenye utosherevu katika ukombozi. Maombi yenye utosherevu. Tunaposema utosherevu, maana yake kuna maombi yasiyotosheleza. Kuna maombi ambayo hayatoshei. Kuna maombi ambayo hayajai. Kuna maombi ambayo hayana viwango. Kuna maombi ambayo unaweza ukaomba ukashtukia simu imelia, ukaacha kuomba ukaanza kushika simu. Kuna maombi ukianza, ukisikia msiba unaacha maombi unakimbia kwenye msiba. Maombi ya Kinacholeta urejesho kwa mwanadamu, kinacholeta urejesho kwa mtu ni maombi ya utoshelevu. Wakati Yesu anataka kumaliza kazi yake, alikuwa kwenye maombi ya utoshelevu. Tena sio maombi ya kawaida. Biblia inasema wakati anaomba Yesu, tone la jasho, ile jasho anasema ilikuwa kama tone la damu. Alikuwa kwenye maombi ya viwango, alikuwa kwenye maombi ya utoshelevu. Mungu akanambia huu mwezi ni wa hitimisho, lakini ni mwezi ambao unataka maombi ya utoshelevu. Yaani unatakiwa, Biblia inasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Inawezekana mwanzoni ukuanza maombi, inawezekana mwezi wa kwanza umepita ukuomba, inawezekana mwezi wa pili umepita ukuomba. Sasa huu ni mwezi wa tatu na unaelekea kumaliza, na ukaomba kuliko hata aliyeanza. Halo, mnakumbuka habari za Sauli? Sauli mwanzo alianza vibaya mno, yaani alianza vibaya kiasi kwamba Sauli alifika mpaka kwa mganga wa kienyeji akitafuta sauti ya Mungu, wakati sauti imekosa, wakati Mungu amemwacha. Lakini Sauli huyo huyo ndo leo anaitwa nani? Paulo, na ndiye aliyeandika vitabu vyote vingi kuliko mitume wote. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo anasema maombi ya utoshelevu, kitu kinacholeta urejesho. Halo, ili kanisa lirejee kwenye nafasi, ili kanisa lirejee kwenye hatua, ili waimbaji warejee kwenye hatua, ili waombaji waingie kwenye hatua, ili watoaji watoe kwenye hatua. Urejesho unatakiwa ni maombi. Chochote, iwe ni kwenye familia yako umeona kimeyumba, uwe ni ndoa unaona imeyumba, iwe ni elimu imeyumba, iwe ni sehemu yoyote imeyumba, kinacholeta urejesho ni nini? Ni maombi. Alafu nyuma yake unaweka ya utoshelevu. Sema ya utoshelevu, yanayojaa. Ni maombi ambayo hauwezi kukumbuka sasa nyuma ilikuwaje. Ni maombi ambayo unaomba bila kujihukumu. Najua wapendwa, tunajihukumu Hivi Mungu umenisamehe kweli? Hivi na ile dhambi umenisamehe? Akishakusamehe anasema yeye anasahau. Amina, mwana wa Mungu. Bila kujihukumu, bila kujinungunikia, maombi ya utoshelevu, maombi ya kulipa gharama. Halo. Sijui kwa nini Mungu ananipeleka hapa. Mungu anapotaka kuleta kitu chake sehemu, cha kwanza ataleta maombi ya utoshelevu. Halo, nimesemaje hiyo point? Mungu akitaka kuleta kitu sehemu, chochote anachokitaka yeye, lazima atainua maombi ya kujitosheleza, ya kujitosheleza. Ukiona kitu kinajirudia, jambo linajirudia, huo ni msisitizo wa kiungu. Umenisikia mwana wa Mungu? Ni msisitizo. Ukiona Mungu anapotaka kuleta kitu chake sehemu, atainua maombi ya utoshelevu. Mungu akitaka kurejesha, atainua waombaji, atainua waombaji. Mtumishi wa Mungu akasema Mungu alipotaka kumuinua, unajua mtu mmoja akampigia simu akamwambia, mtumishi wa Mungu, tulikuwa kwenye maombi, lakini Mungu alichotuambia, ametuambia tukuombee nini? Halo? Halo? Unyenyekevu. Ni mtumishi wa Mungu akasema, watu wako sehemu, Ombea unyenyekevu. Yule mtumishi akasema nikashtuka. Kwa nini Mungu aongee message moja na watu wawili? Maana yake kuna ujumbe hapa. Na hapa alikuwa na huduma ya kawaida, alikuwa hajakuwa. Sasa huduma ilivyokuwa, anasema ndio nikakumbuka, ndio nikakumbuka kwa nini Mungu aliinua waombaji kwa ajili yangu. Pengine wasingeomba na huduma imeshakuwa na nimeshakuwa mtumishi wa kimataifa, labda ningeinua mapembe, labda ningeinua kiburi, labda ningeinua mazoea. Akasema Mungu akaniinulia watu. Mungu akatuinulie watu katika jina. Mungu akatuinulie watu. Halo, huwezi kujua urejesho Mungu anarejesha kiasi gani. Anaweza karejesha maelfu na maelfu. Yaani nyote mlioko hapa, naomba maasha mtaniambie. Na nyote mlioko hapa inawezekana nyinyi watoto mpaka anayenyonya, inawezekana nyinyi maasha bado washirika. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu atakachoinua, atainua waombaji wamuombee mchungaji. Halo. Ili sema ili asije akainuka, asije akajisahau. Halo. Unajua kitu kinapoanza kuinuka na ndio vita inaanza kuinuka. Halo. Ndio maana sifa ya mkishirika aliyopewa ya kwanza ni kuwaombea wapakwa mafuta wa Mungu. Ndio Daudi anasema Zaburi 89 mstari wa 20, kuwaombea watumishi. Kwa hiyo Mungu akitaka kuleta urejesho, atakachokiinua cha kwanza, atainua waombaji wenye kuomba maombi ya utoshelevu. Ndio maana maombi ni ya muhimu sana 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 ndani ya kanisa. Kuna mtu ananielewa? Mungu anatumia watu au mtu kumpa neno. Halo. Mungu anatumia watu au mtu kumpa neno. Sema neno. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kuwatoa watu kwenye mashimo, kwenye mizimu, kwenye miungu, kwenye maagano. Mungu anatumia mtu au watu kuwatoa watu kwenye ziki, kuwatoa watu kwenye shida, kuwatoa watu kwenye vifungo. Jesus. Mungu atusaidie. Jesus. Mungu anatumia mtu. Zana anayoileta kuleta maombi, sema maombi ya machozi. Maombi ya machozi yanamfanya Mungu akumbuke watu wake, arejeshe watu wake. Andika mwana wa Mungu, itakusaidia. Maombi atakayoyatumia ya urejesho ni maombi ya machozi. Ukitaka kujua maombi hayo aliyaomba Danieli katikati ya kutangaziwa ya kwamba wenye hekima watauawa. Hakuomba maombi ya kawaida. Biblia inasema akawaita wenzake wakavaa magunia, wakavaa mavazi ya magunia, hawakupaka mafuta. Kuna mahali anasema wakazoa nini? Sema mavumbi. Sasa hivi unajua tunaenda maombi tumepaka makeup. Hello? Yaani unaenda maombi umechana nywele iko kule, umepaka makeup unang'aa hivi. Wenzetu walikuwa wanaingia kwenye maombi wanajipaka mavumbi, wanavaa magunia. Ni msisitizo ndani yao, wana mzigo, hawaoni mafuta. Maombi ya utoshelevu jamani, sio maombi ya kawaida. Siku moja niko kwenye hayo maombi, nakwambia nyoka aliteremka kichwani akashuka mpaka miguuni. Mimi nashtuka, nyoka huyu hapa. Niko Mang'ola, nimechoka, Hello? Haifai. Kuna maombi yanakulazimu uwe serious kabisa, ufunge na simu, ufunge na mahusiano, yani mawasiliano kabisa ufunge. Hello? Lakini maombi ya sasa hivi tunaomba, simu ikipiga tunapokea, simu ikipiga, ukitumiwa message unatuma na wewe, na uko kwenye maombi. Hayo sio maombi. Haiwezekani hapo hapo unaongea na Mungu, hapo hapo unaongea na mwanadamu. Unajua kuna viwango vya maombi tunayaomba, lakini tunapunguza utendaji wa Mungu. Andika hiyo point. Tunapunguza utendaji wa Mungu. Mungu hawezi kutenda kwa mtu ambaye yule mtu hayuko serious na anachofanya. Ndio maana ukienda upande wa pili, wale wa upande wa pili jamani, wakitumwa kuharibu mtu, wakitumwa kuharibu hatima ya mtu, wakitumwa kuharibu maisha ya mtu, wanakuwa serious na wanachokifanya, hawakosei hata sekunde. Lakini watu wa Mungu tumepunguza utendaji, hatuna utulivu. Nafundisha maombi na tuko kwenye mwezi wa maombi wa kumalizia. Lazima saa ya kumalizia tujue nini tunapasa kufanya, tupase kujua mwanafunzi anapasa nini afanye akienda shule, na sisi tunapasa tufanye. Maombi ya muda mrefu, sema maombi ya muda mrefu. Maombi ya muda mrefu yanaleta impact kubwa ndani ya mtu. Maombi ya muda mrefu. Unajua saa nyingine huwa tunaenda kwenye maombi ya muda mrefu, alafu tukitoka tunataka tujibiwe majibu yote makubwa. Alafu ukiingia kwenye maombi ya muda mrefu, alafu baadaye unajua mawazo yanaanza kukwambiaje? Sasa mwezi mzima umeomba umepata nini? Mwezi wa pili umeomba umepata nini? Mwezi wa tatu umeomba umepata nini? Hizo ni CV za shetani kukusomea. So ulimuona Jumapili mwingine nafungua hapa, anasema alipotuona rohoni tumeenda kumuombea, alipotoka kwenye ndoto akajua nitaanza kwenda maombi ya asubuhi. Hey, wakacheka eti aka kamama haka. Unaona kazi ya shetani ni kutuziaki. Kazi ya shetani ni kukusomea ya kwamba ulikuwa kwenye hayo maombi ya muda mrefu umepata nini? Unajua hayo ndio ilimzomea Yesu. Yesu anatoka maombi ya muda mrefu, anakutana tu na Ibilisi. Ibilisi anaanza kumziaki, anamwambia hey, umetoka maombi hey, hey, kama wewe mwana wa Mungu, hebu amuru haya mawe iwe mikate. Anaziakiwa. Maombi ya muda mrefu yanaziaka nyuma yake. Halo, usiogope. Unapokuwa na maombi ya muda mrefu yanaleta impact kubwa ndani ya wokovu wako, yanaleta misuli ya imani. Unajua imani ikitindikiwa, maana yake matatizo yanakuwa magumu sana. Nimesema ikitindikiwa, ukisikia kutindikiwa, maana yake ni matatizo yanakuwa makubwa mno. Kwa hiyo maombi ya muda mrefu yanakupa ukakamavu, yanakupa ujasiri, yanakupa uhodari, yanakupa kukabiliana na matatizo. Na mmoja aseme amina, na mmoja aseme amina, na mmoja aseme amina. Maombi ya muda mrefu yanajenga misuli ya imani. Ukipungukiwa maji hapa, ukienda kwa daktari, daktari akitafuta mishipa hataipata. Sema kilichopunguka ni nini? Ni maji mwilini. Daktari atasema yako yanayojenga imani kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nafundisha urejesho. Kitu kinachorejesha ni maombi ya utoshelevu. Kinachorejesha imani Kinachorejesha wokovu, kinachorejesha utumishi, kinachorejesha kilichopotea. Cha kwanza, Mungu atakuita kwenye maombi, atakuita kwenye miguu yake, atasema mwanangu, njoo tukae kwenye miguu tuzungumze. Tena unaweza mkazungumza masaa 5, masaa 10, miezi 2, miezi 3, miezi 4. Alipotaka mtu mmoja, alipotaka mtume akafanya jambo, alimuita siku 40. Sema siku 40. Majangwani. Yuko anazungumza naye porini. Halo. Sema mazungumzo na Mungu. Alimuita akamwambia njoo tuzungumze. Kwa hiyo unapoona jambo lolote limeondoka, unapoona jambo lolote halieleweki, hata kwenye uchumi, usihangaike na watu, nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, naleta urejesho huu, naleta Baba uchumi huu, naleta watoto hawa. Hawa watoto wamekuwa ni watoto wasiosikia. Hawa ni watoto wamekuwa ni watoto ambao hawapendi masomo. Wapeleke mbele za Mungu kwa maombi ya utosherevu. Tena huyu nilikuwa namwambia ingia kwenye maombi, kuwa ni mtu wa kuatamia, hatamia, hatamia, hatamia. Halo. Halo. Sema maombi ya muda mrefu huleta urejesho. Amen. Zaburi 34 mstari wa 17. Zaburi 34 mstari wa 17. Zaburi 34 mstari wa 17, naomba usome.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Zaburi 34 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, walilia naye Bwana akasikia.
Sema masikio ya Mungu yanasikia pale watu wanapomaanisha. Ndio maana sehemu nyingine anasema hivi, mtakuwa mnaomba maombi mengi sitawasikia. Lakini hapa anasema walilia naye Mungu akasikia. Lakini sehemu nyingine anasema mtakuwa mnaomba maombi mengi sitawasikia, kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Halo? Sasa hapa hawa ni wana wa Israeli, wako katikati ya utumwa, wako katikati ya mateso, wako katikati ya ziki, wako katikati ya shida. Ukisoma sehemu moja anasema akukumbuke siku ya ziki. Kumbe Mungu anasubiri ziki ya mtu. Hiyo ni Zaburi 20. Akupelekee msaada toka patakatifu. Halo? Hapa anasema walipolia, maana yake walipoingia kwenye maombi ya utosherevu. Andika hiyo point. Walipoingia kwenye maombi, sio kwamba siku zote walikuwa waombi. Walikuwa wanaomba. Walikuwa wanaomba, walikuwa wanafunga, wameteseka. Halo? Wameteseka. Lakini walipoamua kuingia kwenye maombi ya kina, walipoamua kwenye mioyo yao. Unajua kuna jambo likifika hatua linakuchosha, likishakuchosha lile jambo usilipuuzie, lipeleke kwenye maombi ya kina.
Amina.
Naongea na kanisa, naongea na waombaji, naongea na wana wa Mungu, naongea na watumishi wa Mungu, naongea na watu wanaojua wanaenda wapi. Walipolia Mungu akasikia. Aliposikia ilikuwa soma na taabu zao. Walipoomba maombi ya utosherevu, ndipo Mungu akamtuma Musa. Hebu sikiliza, ili Mungu amtume Musa kwenye maisha yako au kwenye jambo lako lolote, ili Mungu amtume Musa, kuna watu wamekaa sehemu moja, sema wamepatana kwa jambo lolote, wakaomba maombi ya utosherevu. Amina yako ndogo, amina yako Mungu aisikie.
Watoto wetu na sisi wenyewe tumezeekea jela, tumezeekea kwa Farao. Mafarao ni nini? Ni mateso unayopitia. Akasema wakapatana. Kwenye sifa hapa na kuabudu tumeona makuhani 120 wakapatana kwa jambo gani? La kumsifu Mungu katika roho na kweli. Na wakapatana ya kwamba tutaimba sauti moja, tutapiga makofi mamoja, tutatoa kwa pamoja. Walipatana. Kwa hiyo Mungu anachoheshimu, anaheshimu mapatano. Akiona mapatano yako, analeta urejesho, analeta urejesho, analeta urejesho, ili Mungu akukomboe. Ili Mungu akukomboe. Saa nyingine mtumishi wa Mungu akiingia kwenye maombi akaona kuna mshirika ana mapito makubwa, anachukua mzigo wa kufunga na kuomba. Ndio maana anaulizwa hivi, mchungaji mwema atautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Alafu pengine anaambiwa hivi, mchungaji ataulizwa kondoo wake. Ndio maana unaonaga wachungaji hawana utulivu, kwa sababu wataulizwa wale kondoo nilikupa wako wapi? Halo? Kwa hiyo Musa akatumwa, lakini ili Musa atumwe, kuna watu waliomba. Yes. Wakaingia kwenye maombi ya utoshelevu, wakaingia kwenye maombi ya kulia, wakaingia kwenye maombi ya kufunga, wakaingia kwenye maombi ya kumaanisha. Mungu alichofanya akamuinua Musa, akasema kuna watu wanalia kule na nimesikia machozi yao na taabu zao. Kwa hiyo Musa nakutuma, nenda ukamwambie Farao aruhusu watu wangu. Musa alipoenda akaenda kwa Farao. Farao alipoambiwa ndio akaongeza adhabu, ndio akaongeza adhabu. Kuna wakati ukichukua maamuzi ya kwamba sasa nataka niende kwa Mungu wangu, sasa nataka nimtumikie Mungu wangu, sasa nataka nimaanishe, yaani ukachukua maamuzi ya ndani, ikainuka kubwa, ikainuka kubwa. Farao anasema nani ataruhusiwa? Nani atatoka hapa? Hawa watu nimewamiliki miaka 400. Inawezekana umemilikiwa miaka 400. Halo? Ili Mungu alete urejesho mahali, kuna watu ambao, nisikilize, hiyo ni pointi. Kuna watu ambao wamepatana zote. Kama uko hapa una taabu, kama uko una ziki, kama hapo una mateso, atakutumia Musa. Na akisha kutumia Musa, mateso yako yote yataisha. Lakini ili yaishe inategemea na kiwango cha maombi. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Mguse jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi wa Mungu. Mungu akupe neema ya kuelewa, kwa sababu kuna vitu huwa havijirudii mara kwa mara. Urejesho una muda maalum. Sema urejesho una muda maalum. Ndiyo maana Yesu alisema ikifika nitawarudisha kutoka utumwani. Ikifika ule muda na wewe mateso yako yana muda wa kuisha. Na wewe mateso yako yana muda wa kuisha. Na wewe yataendelea. Ni kitambo. Juzi niko mlimani naongea na mtu mmoja, ni mtumishi, lakini anasema mtumishi, mateso yamekuwa mengi. Nikamwambia ni kitambo, ni kitambo, ni kutengenezwa, ni kuandaliwa. Mateso unayoyaona yoyote na taabu zozote zinakuandaa ili uwe koreshi, zinakuandaa, zinakuandaa, zinakuandaa. Ninapenda unielewe kuliko siku zote.
Napenda unielewe kuliko siku zote. Kama maombi yanafanyika karobo, hayawezi kuleta impact kubwa. Lakini maombi kama yanafanyika vizuri, haijalishi uliondolewa amani kiasi gani, haijalishi ulifiwa. Naona kama ndio dunia imenifunika. Nilikuwa nampenda yule mzee. Ai. Yaani niliona kama dunia imenifunika. Lakini nikasikia sauti inaniambia, Aneti. Rohoni niliota ndoto. Niliota amekuja na baiskeli. Nikasema baba, unajua kuendesha na baiskeli ya njia? Nikawa namcheka na furahi. Akasema nimekuja kukuaga. Amevaa suti nyeusi. Sitasahau. Leta urejesho ndani yangu. Chochote kile ambacho kimepotea katika ulimwengu wa roho na wa kimwili, leta urejesho. Nipe ukombozi wa kweli katika jina la Yesu. Amen. Mwambie jirani yako, Mungu anaangalia makundi ya maombi. Na unajua mwana maombi huwa haheshimiki. Kati ya watu wanaodharauliwa ni wana maombi. Mimi simekuwa mwana maombi miaka 10 niko kwa mtu natumikia madhabahu. Miaka 10 niko chini ya mtu. Miaka 10 na karibu 15. Lakini wana maombi huwa wanadharaulika. Wanaonekana kama ni watu wasiofaa. Nataka nikutie moyo. Ngoja nikwambie. Mwana maombi ndo aliyopewa agizo ya kwamba awe mlinzi. Imepasa kumwomba Mungu, lakini akaambiwa hivi, wasinyamaze usiku na mchana. Mwana maombi ana vita. Ndio maana wewe ni shahidi, ukiingia kwenye maombi unasikia kukata tamaa. Hasa kama makundi ya maombi unakuta wanagombana wao kwa wao, hata lile kusudi wanaoenda kulibeba kuomba hawajaliombea. Mungu atusaidie. Ninapofundisha maombi, ninafundisha hatua za mtu. Yaani hatua zako zimebebwa na maombi. Hatima yako, nikisema hatima ni nini? Maisha yako yamebebwa na kitu kinaitwa maombi. Usije ukadharau maombi. Maombi ndiyo yanaweza yakaliokoa taifa letu naloliona hili. Maombi. Tukiondolewa maombi, ili taifa tunavamiwa sekunde. Angalia mataifa wanaomkataa Mungu. Angalia mataifa wanaompinga Mungu. Sasa ndio utakuja kuona tofauti ya nchi yetu ya Tanzania. Na Tanzania wanampenda Mungu sana. Sema amina na wewe ni Mtanzania. Wanampenda Mungu sana sana. Mataifa wanaomiliki miungu, mataifa wanaopenda kuendekeza miungu, angalia matukio yanayotoka usiku na mchana. Ndio maana ukiona kwenye taifa letu kuna matukio, ujue kilichoachwa ni nini? Maombi. Ukiacha maombi, chochote kinaweza kikavamia taifa. Jeuri ya taifa ni maombi. Watumishi wa Mungu wamesimama, wanaomba, wanakesha, wanaenda milimani. Ni nini wanachoomba? Ili taifa liwe na amani. Ndio maana waombaji ni watu muhimu sana kwenye ufalme wa Mungu. Na wewe ni muombaji katika jina. Sasa ukaongeza na wokovu, wewe ni muombaji. Na ukiita Mungu anafanya nini? Anakusikia. Fundishe watoto, wafundishe watoto, fundisha watoto wawe ni mashuleni, awepo walimu wa kufundisha watoto maombi.
Mungu atusaidie. Sema maombi. Maombi. Maombi madogo hayawezi kuleta utoshelevu. Maombi madogo. Kuna mtu anatembea kwenye muda wa urejesho, na urejesho hauji kawaida. Halo, Mungu atusaidie. Mwanzo 15 mstari wa 13. Maombi. Mwanzo 15 mstari wa 13. Hebu upande huu msome, upande huu. Upande huu. Tunaona hata mwanzo hujui iko wapi. Mwanzo ni kabisa mwanzoni. Ayo, soma. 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 Nimesema upande huu, someni. Simama. Wanaangaliana nani aanze kusimama.
Nasoma kwa msaada wa
Amen.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 100.
400.
Hata na taifa lile watakaolitumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali
Watatoka na mali
mingi.
nyingi. Mingi, alitumia kwa wingi. Lakini ukisoma hiyo hiyo Mwanzo 17 mstari wa 7, Abraham anamuuliza Mungu, nitajuaje kama ni kweli utanipa hiyo ardhi? Haya ni yalikuwa ni makubaliano ya kati ya mtu na mtu, mtu na Mungu wake. Kuna wakati saa nyingine inabidi umuulize, natumika miaka mingapi? Hebu soma Mwanzo 15:7, anzia 15:7 ili upate kiini, uende mpaka 13 ili upate kiini vizuri. Mungu alikuwa na makusudi, anaongea na Abraham, anaongea na wewe. Abraham leo ni wewe. Maisha mliokaa mlangoni, naona watoto wanazurura. Kwa nini? Chukua kiboko.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana
Mimi ni Bwana
niliyekuleta kutoka Uru
wa Kaldayo.
wa Wakaldayo, nikupe nchi hii.
Nikupe nchi. Mungu anaongea na Abraham, anataka ampe nchi, anataka ampe urejesho. Sema urejesho. Mungu anataka akupe jambo. Uko mahali hapo unataka Mungu akupe urejesho. Halo, si ndio matamanio? Wengine matamanio yao hapa wanaandaa Krismasi itakuwaje? Yaani wameshaandaa. Mwingine anaandaa nguo, mwingine anaandaa chakula, mwingine anaandaa sijui nini, mwingine nyumba ya kuishi, mwingine anataka anunue gari, mwingine anataka watoto wasome shule nzuri. Kila mtu ana mipango. Lakini anauliza, hii mipango nitaipataje? Endelea kusoma.
Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, Ee Bwana, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi?
Unauliza. Nimekwambia unafanya nini? Unauliza, huu urejesho unakuja lini? Kuna mtu yuko hapa alianza biashara Januari, mpaka sasa hivi ile biashara imekata mtaji, hana cha kufanya. Sasa unataka Mungu arejeshe, unauliza Mungu utarejeshaje? Kuna mtu hapa hajui hata Januari ikifika mtoto ataendaje shule. Mungu nitajuaje? Angalia maelekezo atakayokuelekeza. Sikiliza, sikiliza. Angalia maelekezo atakayokuelekeza. Ehe, anasemaje?
Akamwambia, unipatie ndama
Akamwambia, Patie ndama wa miaka 3.
Na mbuzi mke wa miaka 3.
Na mbuzi wa miaka 3.
Na kondoo mume wa miaka 3.
Na kondoo mume wa miaka 3.
Na hua.
Na ua.
Na mwana njiwa.
Na mwana njiwa.
Akampatia hao wote.
Akampatia wote.
Akawapasua vipande.
Akawapasua vipande.
Akaweka kila kipande kuelekea mwenzake.
Ndiyo.
Ili kila ndege Kuwapasua.
Hakuwapasua.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa huyu ni jamaa anaanza kupata maono. Mungu wetu ni roho na wewe ni roho. Ili Mungu azungumze, mara nyingi Mungu anazungumza kwenye ndoto. Mara nyingi Mungu anazungumza kwenye ndoto, maono, sauti. Sasa mtumishi huyu alipotimiza vile alivyoelekezwa kwamba atajuaje kwamba ile nchi atailisi, Mungu akamwambia anza kunitolea. Na alipomaliza kumtolea, Biblia inasema akapata ndoto. Anapopata ndoto, Mungu anataka azungumze naye. Hivi mnanielewa? Kuna wakati unajiuliza, hili swali litakuwaje? Hii itakuwaje? Nimtafute nani? Nimpigie fulani simu? Nifanyeje? Na ngoja nikwambie, ukitaka jambo lako likae na usalama, acha kupigia pigia watu simu. Jamani hiki, jamani hiki, jamani hiki, unawaeleza wote, mchungaji anakuja kuwa wa mwisho. Acha. Acha. Nimesema acha. Pitiliza. Amina. Ili upunguze nini? Matatizo. Mungu atusaidie. Sasa Ibrahim akauliza, nitajuaje kama Mungu umesema utanipa hii ardhi? Nitajuaje? Mungu akamwambia fanya 1 2 3. Alipofanya, usingizi mzito ukaja. Alipopata usingizi ikawaje? Mungu akaanza kuzungumza naye. Sikiliza kitu cha ajabu. Sikiliza maelekezo hapo.
Bwana akamwambia Abraham,
Bwana akamwambia Abraham,
ujue hakika ya kwamba
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumikia watu wale,
watawatumikia watu wale,
nao watateswa muda wa miaka
nao watateswa miaka mingapi? 400. Kana unauliza hii changamoto itaishaje? Ndio maana nakwambia maombi ya utoshelevu mara nyingi ndani yake huwa yana sauti na yana maelekezo. Alo, unapoomba Mungu anakupa maelekezo. Anaweza akakupa maelekezo wewe, anaweza akakupa maelekezo mtumishi wa Mungu.
Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu baadaye.
Mateso katika jina. Mungu akupe kutoka na amani. Mungu akupe kutoka na furaha. Urejesho, urejesho, akupe urejesho. Alafu kuna kafaida kengine hapa. Unajua, nilikwambiaga mimi kama sina mapito huwa na, lakini hawatoki bure. Ngoja nikwambie, hata kama ulileta toilet paper, hata kama ulileta sabuni, hata kama ulifuta viti, hata kama utumishi wako umekuwa ni, nimesemaje? Mungu ana kumbukumbu na.
Mtumishi wako sio bure. Soma hapo kamwisho nakapenda sana.
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani.
Kwa amani. Mungu akakupea amani katika jina. Natabiri kama nabii, Mungu akupe amani katika jina la Yesu. Utakwenda kwa amani. Utafanya kazi yako kwa amani, watoto wako watasoma kwa amani, utumishi wako utakuwa na amani. Amani, amani. Amepewa jukumu la kumwombea mtumishi wako. Ufunuo 2:12, 11 mpaka 13. Huyu mtumishi amelala. Sasa sijui ameondoka kwenye uzee mwema, sijui ameuawa, miungu imemzidia. Ngoja nikwambie, miungu ikimzidia inamchukua mwenye haki. Nimesemaje? Haijalishi umeokoka miaka mingapi, haijalishi unanena kwa lugha, haijalishi unatoa mapepo 10,000, haijalishi. Miungu ikikuzidia jamani, inakuchukua mzima mzima. Ufunuo 2:12 mpaka 13. Tuone huyu. Huyu ni ameondokea Saruni. Angalia huyu aliondokea wapi? Katikati ya watu wanaowachunga. Ndio maana nawafundisha muombe. Yaani kileta hili somo ni kwa ajili ya kukuingiza kazini. Bwana Yesu asaidie kuingiza kazini. Wote tufungue hilo neno. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 2:12 mpaka 13. Soma.
Na kwa malaika wa kanisa
Na kwa malaika wa kanisa
lililopo Pergamo
lililopo Pergamo andika,
andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo,
napajua ukaapo. Mwambie jirani yako, napajua ukaapo. Muulize, wewe unapokaa unapajua? Mwambie uliponunua hiyo shamba unapajua pakoje? Mwambie ulipojenga unapajua pakoje? Yaani muulize hilo swali, ni muhimu sana. Mwambie unaposomea unapajua. Ni huyu mtumishi uende wapi? Hata hoteli ya kula. Kuna mwingine alikula tu tumbo likafura hivi. Kufika usiku tumbo limepasuka. Sio historia, live. Na amekula wali na nyama yake nzuri. Sasa ni nyama ya watu, ni nyama ya nini? Kwa nini imeenda kumpasua tumbo? Ninapajua ukaapo. Ni wapi? Soma.
ndipo penye kiti cha enzi,
Sema kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kwenye kiti cha nini? Cha shetani. Katika ulimwengu wa roho, kile kiti cha shetani unaweza usikione ulimwengu wa mwili, lakini kile kiti kipo katika ulimwengu wa roho. Kama kingekuwa kinaonekana damu na nyama kwamba hapa ni pabaya, kwani nani anataka kuingia jela? Nani anataka kuingia kuharibiwa? Kama unaona damu na nyama huwezi kuingia pale. Anasema ninapajua ukaapo ni kwenye nini? Kiti cha enzi cha shetani. Maana yake umeenda kwenye himaya ya shetani live. Maana yake umejenga hiyo ardhi ulipojenga ni kiti cha nini? Cha shetani. Unapofanyia biashara ni kiti cha nani? Cha shetani. Alafu anasemaje? Endelea kusoma. Endelea kusoma uone.
nawe walishika sana jina lako,
Nawe walishika sana. Sema sana. Kuna watu mambo ya Mungu wanayashika sana. Yaani mafundisho anayajua sana. Kuomba anaomba sana. Lakini
wala hukuikana imani yako,
wala hukuikana imani yako. Mwambie jirani yako usiikane imani yako. Hakuikana imani yako.
hata katika siku za Antipa shahidi
Antipa, sema Antipa. Shahidi wa nani?
Mungu ni mwaminifu. Kwanza ana CV, hajaikana imani, ameshika na maandiko, ameshika na sheria za Mungu. Juzi nilikuwa nafundisha kanuni, ameshika kanuni za Mungu, ni mwaminifu kabisa, hatendi dhambi. Yaani Mungu anamsifia mtumishi wake. Lakini endelea kusoma usikie cha ajabu.
Aliyeuawa
Aliyeuawa kati yenu.
kati yenu hapo akaapo Shetani.
Halo, kinachonisikitisha na kinachonipa maswali, kwa nini Mungu hakwenda ile Antipa? Ni mwaminifu. Nikwambie, miungu ikimlemea mtumishi wako inamuondoa. Ndio maana jifunze, ni mtumishi wa Mungu, anaombea watu wanapona, anaponya watu, lakini angalia kiti cha enzi kilimeza. Hii ni miungu kati ya miungu, na ile miungu alienda kwenye kiti cha nani? Sema cha enzi. Yaani sio anakaa malaika wa giza, anakaa shetani mwenyewe. Maana yake Antipa alikuwa anapambana na shetani. Sasa utapata majibu kwa nini yule askofu alifia saluni. Nimepata majibu eh? Na nimetoka naenda ofisini nakuta wawili wamenisubiri. Alafu huyu anayesoma Biblia anasema tumeondoka naye tunaenda. Piga. Hey, najua nimechoka. Nikapiga simu azipokelewe. Nikampigia mwanangu hapa, nikamtumia message. Mwanangu siko vizuri, nitumie mtu ofisini. Napiga huku watu wako kwenye vikao. Nampigia Frank, niko matofali ya kuchoma. Jamani, sema Antipa alikuwa mwaminifu wa nani? Wa Mungu. Lakini aliuawa katikati ya wale watu aliokuwa anawaongoza. Ni nini? Kwa sababu pale kulikuwa kuna kiti cha enzi cha shetani. Kama kulivyokuwa na kiti cha enzi cha Mungu, na shetani ana kiti chake, ana mamlaka yake, ana jeshi lake. Ndio maana kanisa linapasa lisilale. Biblia inasema mpanzi alipanda mbegu na mwingine akaja akapanda magugu. Kanisa likijaa na roho ya usingizi, adui anaingia kama anaingia nyumbani. Jesus. Bado nina maswali na Antipa. Bado nina maswali na nani? Antipa ni mwaminifu wa Mungu, anapendwa na Mungu, akiomba Mungu anamsikia, lakini kiti cha enzi cha kuzimu cha shetani kikamuua. Hivi unapata raha gani mtumishi akifa? Ni hatari sana. Kanisa halipasi kulala usingizi. Ndio maana niliwafundisha kanisa linabidi lishifti kwenye maombi. Akiwepo ya usiku, wakitoka wa usiku wanaingia wa mchana, wakitoka wa mchana wanaingia wa usiku, wakitoka wa usiku wanaingia asubuhi, wanakuwa na zamu. Hello. Hello. Sema urejesho. Mungu anataka urejesho. Angalia watu wengine ambao nao walivamiwa. Ndio maana nakwambia usiwe muombaji lele mama. Tano. Mathayo 25. Mathayo 25. Tuangalie nao watu. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida? Antipa mtumishi wa Mungu, mwaminifu wa Mungu, amekaa kwenye kiti cha shetani cha enzi. Ndio maana sio kila mahali tunaweza kuweka kanisa. Kuna miungu mingine inameza kanisa. Ukilala ulimwengu wa roho unaona maelfu na maelfu, baadaye ukienda mwilini hamna kitu. Ni nini? Miungu. Kazi ya miungu ni kuzima wale watu wasiende, na kazi ya miungu ni kuzoofisha yule mtumishi ili akate tamaa, aone akienda mbele za Mungu anamsikia, Wengine wanasema si nabii, kwa nini asione maono yake? Nabii anaweza akaona maono yako lakini asione ya kwako. Ako ka point lazima ukajua. Antipa. Atatoka kichwa. Sema Antipa. Rudia tena. Sema ni mwaminifu. Ni mwaminifu kabisa. Anashika sheria zote. Hatendi dhambi. Lakini alikuwa kwenye kiti. Sema kiti cha shetani cha enzi. Maana yake hakuwa anapambana na miungu ya kawaida. Alikuwa anapambana na shetani mwenyewe. Kuna wakati mtumishi wako anapambana na shetani mwenyewe na wewe hujui yuko kwenye vita gani. Na hiyo vita inataka kumtoa roho. Na hujui kama anataka kutoka roho. Saa ingine unaweza ukamlalamikia, lakini na yeye anatamani hata wakumbeba. Antipa sijui kama alipata wakumbeba. Sijui kama kulikuwa kuna waombaji. Sijui kama kulikuwa kuna maombi ya utoshelevu. Mimi sijui. Sijui. Unajua nikimsoma alafu ninamwambia Mungu, inawezekana tunamsoma Antipa wa leo, lakini kumbe Antipa ni mimi. Inahitaji maombi ya utoshelevu ya umoja. Bwana Yesu atusaidie. Adui ana vita na kanisa. Miungu haitaki watu wastawi. Kazi ya miungu haitakuzuia. Ngoja nikwambie, kazi ya miungu iko hivi, haitakuzuia kuanza, ila itakuzuia kwenda. Itazuia kile unachofanya kisikue. Umesikia hiyo point? Yaani hawatakuzuia kuanza, utaanza vizuri. Na utaanza vizuri tu. Unaweza ukaanza hata na watu ni kukua. Antipa hawakumuua siku hiyo hiyo, walianza kumchosha. Ngoja nikwambie, shetani anaanza taratibu kwenye mioyo ya watu. Vita ikikulemea, anakuangusha chini. Akikuangusha chini amesherekea. Hakuna kitu kiliniuma kama Antipa. Nilimpiga picha nikamsogeza, nikamweka hapo, nikaangalia sifa alizonazo kwa Mungu, nikaangalia mafuta alionayo, upako alionao, lakini alikufa. Kisa ni nini? Alikaa kwenye kiti cha enzi cha shetani.
Nasema nataka kutoa
Roho ya usingizi ndani ya kanisa. Mungu anataka wa kubeba majukumu. Mungu anataka kanisa lililo macho. Kazi ya vita miungu, unayoisikia hii miungu, miungu ikiwa mahali, kazi yake ni kuzofisha watumishi wa Mungu. Juzi nilikuwa nakufundisha CV za hawa wakipambana na mtumishi wakamshindwa, wanaenda wale walioko nyuma ya mtumishi wanaangalia, wakiwakosa wanaenda kwenye kitu kinaitwa vyombo kwa waimbaji. Na maana unaona waimbaji wana vita kubwa sana na wenyewe ni wakubeba. Wakiwakosa wanaenda kwenye sadaka. Ndio maana unaweza ukakuta tuko 200 hapa au 150, lakini kaangalia sadaka. Sadaka ni mioyo ya watu ambayo Mungu akitaka kufanya jambo anakimbilia kwenye sadaka. Sadaka ni nini? Chakula cha Mungu. Madhabahu inayotoa sana ndio madhabahu yenye majibu. Sadaka iliyokonda ina tabia ya kutoa vitu vilivyokonda. Kwa hiyo kwa nini wanakondesha madhabahu? Ili watu wasitembee na baraka zao. Kwa nini wanazuia watu wasimtolee Mungu hata hicho walicho nacho? Ni kwa sababu ya kuendelea kuwamiliki. Halo? Halo? Sema urejesho na maombi ya utoshelevu. Maombi ya utoshelevu yanamata sana ndani ya kanisa, ndani ya taifa, ndani ya familia. Yanamata. Maombi. Maombi. Shetani akiona maombi moto umewaka mkubwa anakimbia. Lakini akiona maombi yamepungua, shetani anaweka na Atusaidie. Antipa mtumishi wa Mungu, Antipa masihi wa Bwana, Antipa akaondoka. Kwa sababu gani? Alikaa kwenye kiti cha watu ambao wana miungu, yaani wao wanamiliki miungu. Kwa hiyo hata alipokuwa anawafundisha hawamuelewi Antipa. Ndani yao kuna miungu. Ndio maana anasema maombi ya kutukomboa. Kama mtu haujakombolewa hauwezi kuwa na ibada ya kweli, kwa sababu unakuwa na kofia hizi, miungu inakumiliki na Mungu anakumiliki. Sasa kile kitakachokuwa na nguvu ndicho kitameza mmojawapo. Jesus, Mungu atusaidie. Kutoka 3:1 mpaka 4. Kutoka 3, kitabu cha Kutoka 3:1 mstari wa 4. Kutoka. Maombi. Kuna maombi ya kutaka msaada. Sema kuna maombi ya kutaka msaada. Maumivu yako Mungu anayajua, kilio chako Mungu anakijua. Kwa nini hajakujibu? Kwa nini hajakujibu? Maombi yako anayajua, taabu yako anayajua. Kwa nini hajakujibu? Shida ni miungu. Shida ni miungu. Shida sio Mungu, shida ni miungu. Miungu ikichukua nafasi kwenye mioyo ya watu inamuondoa Mungu wa kweli. Ndio maana ukienda, kuna mahali tulienda kufanya huduma, watumishi wa Mungu tukaenda. Unajua tumefika kwenye kile kijiji, watu wote wamegeuka, yaani mioyo yao ni wametukaribisha wao, ghafla wametugeuka. Kwanza hatutaki mkutano hapa. Imagine watu wameandaa mkutano, alafu wao wanageuka wanasema hatutaki mkutano. Kumbe miungu ilienda ikawaingia. Ilipowaingia ikawaambia pana kuweka mkutano hapa, kwa sababu watu watafanya nini? Watamkimbilia Mungu wa kweli, wataacha miungu. Sasa nikamwambia mtumishi, tunafanyaje? Akasema wewe hujajua cha kufanya, tuingie kwenye maombi. Na tutakachoomba tuombee hawa watu na tuombee hii sehemu tunayoweka mkutano. Tunajua tumeingia kwenye kuomba. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hatujafanya mkutano. Siku ya nne, angalia kwenye kiwanja, anaenda anawafuata wale watu walioenda kulipa hela. Akamwambia, jamani, mbona hamjaja kuweka mkutano? Wakati yeye ndo aliwaambia sitaki mkutano hapa. Kumbe kiwanja chake kinamilikiwa na miungu. Wakuu wa giza ndo wanakutanaga pale. Kwa hiyo walivyochungulia ulimwengu wa roho, wakajua wakija watu wa Mungu wale waombaji, miungu yetu itaharibika. Kwa hiyo kile kikao wanachofanyaga usiku cha uchawi hakitakuwa na nguvu pale. Tulipoingia ulimwengu wa roho, tunaombea hiyo ardhi, tunaombea anga, tunaombea watu, tunaombea mwenye kiwanja, tunakamata ardhi tunaiombea. Mwenye kiwanja ndiye aliyeenda kuambia waliokuwa tumewatualika mkutano, jamani, mbona hamjaweka mkutano? Watu wote wameshajiandaa, jamani wekeni. Tunashangaa wanatuambia tumishi, wekeni mkutano, hamna shida. Unajua kila mmoja apate jibu. Tulipoingia kwenye maombi, tulipoingia kwenye ule mkutano, cha kwanza kabisa tumefunga vyombo, tulisikia spika zinafanya shui, zote zikaungua. Halo, zote. Tukasema tunafanyaje? Bahati nzuri kwa kuna kanisa mahali, tukasema twende tuombe vyombo. Tukaingia kwenye ile kanisa la mamlaka, tunaomba vyombo. Tukagundua alipotoka kwenye kiwanja adui miungu imeenda kuingia kwenye nini? Kwenye vyombo. Na kazi ya kuingia kwenye vyombo ni kuzima sauti. Ukisikia kule katika ulimwengu wa roho unataka kuomba alafu sauti haitoki, ni nini? Wamekuzima ulimwengu wa roho kwa sababu unaharibu mipango yao.
Sema kimbunga, kile wanachoita Hidaya, kikaja kinatufuata, kikaja kimerenga tena spika za watu. Nikamwambia mtumishi, hapa spika zinaondoka. Tukasimama, piga kimbunga, piga kimbunga, kikaondoka. Tumekaa kidogo, tukaanza kuhubiri, tumehubiri, tumehubiri, akatokea kigagura. Unajua mko mnaomba na yeye amesimamia hapo, aombi na kwenye macho. Yule binti alikuwa anamuombea mapepo yako kwenye nini? Kwenye miguu. Mtumishi hapa akasema, wakati mnaombea miguu mimi niliona kwato kabisa. Kwato. Wewe unaombea miguu, kumbe mtu ni kwato. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mkutano ulikuwa mkubwa kama huo. Watu waliokoka, watu walimpokea Yesu, watu walishangilia, watu walikabidhi mikoba, lakini ni nini? Baada ya kuwa hata miungu ya baba yako inaweza ikakuzuia usiende. Kamuulize Gideon, alizuiliwa na miungu ya baba yake. Baba yake ndiye aliyekuwa anamiliki miungu. Kwa hiyo Gideon anaomba, Gideon analia, Mungu anamsikia, lakini akamwambia Gideon, sina cha kufanya na wewe. Nenda kwanza kaangusha miungu ya nani? Ya baba yako. Miungu ina tabia ya kuzuia watu hata kuomba. Hawezi kuomba. Anakwambia mchungaji, nachoka. Nikianza kuomba nasinzia. Nikianza kuomba nachoka kabisa, sielewi. Ni nini? Miungu. Kama ilienda kumnyonga Antipa. Miungu. Jesus. Soma malizie. Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi ya utoshelevu. Takuwa na maombi kidogo ya muda. Kuna vita unayopitia. Shida sio wewe. Shida ni miungu inayokudhibiti. Hata tukitangaza maombi, hata mwenyewe binafsi ukitaka kuomba, angalia uchovu unaokutana nao, angalia miayo unayokutana nao. Shida ni nini? Ni miungu. Dhibiti miungu ya babako, miungu ya mazingira, miungu unakofanya kazi, miungu unakosoma inadhibiti. Unashangaa ni nini? Jesus. Mungu atusaidie. Soma Kutoka.
Nasoma Kutoka 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi huyu Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Sema mlima wa Mungu. Ukiwa unaomba ukajiona uko juu ya mlima, ukajiona uko juu ya mlima, maana yake ni maombi ya viwango. Hayo ni maombi ya nini? Ya level ya juu. Ya level ya juu. Kuna watu wengine wanaota ndoto, wanapanda milima wanaporomoka, wanapanda milima wanaporomoka. Hayo ni mapito wanayoyapitia. Lakini kuna mwingine unajiona uko juu ya mlima, maana uko kwenye mafanikio, uko kwenye level fulani, uko kwenye kiwango. Kama ndio umeokoka tayari umeanza kuwa kwenye kiwango fulani. Kuna mtu ananielewa? Umepiga hatua kimaombi, ndio maana unaona uko juu ya mlima. Wengine saa nyingine wanawachungulia hivi. Halo. Balaamu alipotaka kuwapiga wana wa Israeli, sikasimamisha madhabahu saba na sadaka saba. Iliposhindikana, akaenda akajenga madhabahu saba, akaandaa tena na sadaka saba, akapanda juu ya mlima ili akiwa anawapiga anawaangalia kwa chini, anawapiga anawaangalia kwa chini. Lakini Mungu alikuwa pamoja na wana wa Israeli. Kuna mtu ananielewa? Mlima ni kiwango. Sasa Musa yuko kiwango cha juu cha kuwatetea hao watu, yuko kwenye level. Halo, ukisikia unaomba unasikia usingizi na miayo, ujue adui amekuweza kwa akili.
Sema adui wanatenda mtu kwa akili. Ndio maana unaweza ukaweka hata alamu ya maombi, nitaanza kuomba saa 6, ghafla ikafika asubuhi na hujaomba. Halo, nafundisha nini? Urejesho. Adui anaweza akainua chochote. Miungu inaweza ikakuandalia jambo ukalifanya na ukutegemea kulifanya, ili kutoe kwenye nini? Kwenye lengo. Jesus. Endelea kusoma.
Mstari wa pili. Malaika wa Bwana akamtokea
Malaika alimtokea akiwa katikati ya nini?
na mwali wa moto
Sema mlima wa maombi. Mlima wa maombi. Huyu ni Musa yuko kwenye maombi. Ghafla malaika anamtokea. Wangapi wakiomba malaika anawatokea? Ili malaika akutokea. Wakapigana mieleka. Tena malaika anamwambia niachie Bwana, kumekucha. Anasema sikuachii. Sasa ni Musa yuko kwenye maombi, anakutana na nini? Na malaika. Na yule malaika alileta ujumbe gani? Endelea kusoma.
katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Hakiteketee. Jesus. Angalia haya maono ya Musa. Mungu akakupe maono katikati ya maombi. Mungu akupe maono katikati ya maombi. Musa yuko kwenye maombi lakini anaona maono. Anapewa ujumbe, anapewa message. Mungu akakupe message. Mchana wa leo Mungu akupe message. Na kabla hujamaliza mwaka, Mungu akupe message kwenye utumishi wako. Taifa. Kumbuka tunaenda 25. Halo? Kuna swali niliwauliza ambalo kila mtu ana majibu. Lakini ukienda kwenye maombi, Mungu ataachilia majibu ya kweli. Unahitaji kiongozi, lakini unahitaji uwe na maombi ya kina, ya utoshelevu. Wakati wenzako wanaenda kwa waganga na kutafuta nini waweje, wewe nenda kwenye maombi. Mungu aliijilie taifa lake, Mungu aijilie kanisa lake. Tusimame. Jesus. Shangilie Bwana. Mchana huu tutakwenda kuomba, tutakwenda kumwambia Mungu milele, asante Bwana Yesu kwa kunisamehe, asante Bwana Yesu kwa kunirejesha, asante Bwana Yesu kwa kunirejesha. Mimi na familia yangu nitakutumikia siku zote za maisha yangu, sitakuacha, nitakutumikia kwa furaha, kwa amani, kwa uaminifu. Bwana Yesu, nishike mkono, niongoze kama ulivyosema katika Zaburi 32 mstari wa 8, Utanishauri, utaniongoza, utanionyesha. Jicho la Bwana likikutazama. Bwana Yesu, niko tayari, nimerudi tena kukutumikia, ninakupenda. Jesus. Kanisa, nyoosha mkono. Inawezekana huyu kijana alishakusaidia, mtumishi wa Mungu. Inawezekana ulikuwa unajiuliza mbona simuoni, lakini kuna mambo yalitokea yalimtenga kidogo na kazi ya Mungu. Jesus. Naomba mafuta mzao kabisa. Sherebosika. Baba unamjua. Baba unamjua. Yesu unamjua. Unajua moyo wake. Jesus. Baba angalia amerudi tena. Baba angalia amerudi tena. Baba ni mtumishi wako huyu amerudi tena. Anahitaji kukutumikia kwa amani. Kumbuke Bwana Yesu, kila vita iliyokuwa inamwandama, kila vita iliyoandaliwa kule katika ulimwengu wa roho ili kuondoa kile cha Mungu. Hauwezi kumtumikia Mungu pasipo mafuta yake. Baba, ninampaka mafuta haya. Barabasaya ya mahanda. Baba msaidie. Rudisha kinara, rudisha kinara, rudisha ile taa. Mwache usimnyanyue. Mbingu zinaongea naye. Mbingu zinaongea naye. Mbingu zinaongea naye. Kila vita ya boma, kila vita ya boma, kila vita ya boma kwenye kitovu, kila vita ya boma inayokupiga usimtumikie Mungu, yenye misingi inasema utatumika, kwa maana kwenu hakuna watumishi. Oh, Mungu amekuchagua. Sherebosa. Yakobo alikuwa na watoto wengi, lakini aliyeandaliwa alikuwa ni Musa, alikuwa ni Yusufu. Baba, haya mafuta nakatalia, naondoa kila spiriti za miungu, nakataa ile spiriti za miungu, nakataa ile spiriti wanayosema ataoa wake wengi, navunja ile miungu, haitasimama juu yake, atakuwa na ndoa yake aliyeifunga tarehe moja mahali hapa. Jesus. Baba, asante kwa kumrejesha mtumishi wako. Asante, unampenda. Yeremia alijulikana akiwa tumboni. Baba, mtumishi wako akakutumikie. Mtumishi wako akakutumikie. Haijalishi adui anasimama kwa kiasi gani. Baba, ninaomba kila nguvu iliyokuwa inamsukuma kumtoa kwenye nafasi na utumishi wake, miungu nimekata, nira nimekata, madhabahu zote nimevunja. Kuanzia sasa atakutumikia wewe siku zote za maisha yake, yeye na familia nzima watakutumikia wewe Mungu, ni katika jina la Yesu, na kanisa liseme amen. Baba amerudi kundini mwake. Baba amerudi kuliongoza kundi. Mpe mafuta mabichi, mpe mafuta ya upendeleo, mpe mafuta ya udhihirisho. Jesus. Jesus. Msaidie.
Mwenye wa kiwango. Na kanisa lote lipige makofi. Jesus. Asante Baba mbinguni. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Muongoze katika njia iliyo sahihi, asitumike mwenyewe. Ndio maana Yesu kasema, atakayetaka kunifuata abebe msalaba nifuate. Unaweza ukaokoka lakini hujamfuata Yesu. Asante Baba mbinguni. Ushukuru Baba. Ulisema mmoja anaporejea, malaika wanaacha kazi mbinguni wanampokea. Mmoja anapokuja kwako, malaika wote wanampokea. Baba, ninaomba malaika wakampokee. Naomba malaika wakampokee. Naomba malaika wakampokee. Naomba malaika wakampokee. Mtumishi wake ukawe ni wa matunda. Mtumishi wake ukawe ni matunda. Mtumishi wake ukawe ni wa matunda. Mtumishi wake ukawe ni wa matunda katika jina la Yesu aliye hai. Baba uliyeniita, kunitoa mbali, kunileta Arusha, ulikutanisha na watu wa namna hii, ulikutanisha na watumishi wako. Baba, ninaomba wakutumikie katika amani, wakutumikie katika unyenyekevu na upendo, wakutumikie katika kicho chako Rabosaya. Asante kwa marejesho mazuri. Baba, ninakuinulia sadaka hii. Baba, ninakuinulia sadaka hii Baba. Asante Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Fanya kazi ya Mungu, fanya kwa uaminifu, fanya kwa kicho, fanya kwa haki. Mungu atakusaidia. Mungu atakubariki. Amen. Naomba kwa ajili ya mtoto wako Hari, tazama ameleta sadaka yake ili Bwana Yesu uweze kumpa kazi. Baba, ninajua una kazi nyingi, sijawahi kukuomba Bwana Yesu ukaniacha. Baba, ninaomba Ari ukampe kazi katika jina la Yesu aliye hai. Baba, naomba ukampe kazi, tena kazi yenye ushuhuda. Baba, usimwache Ari, mpe magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, mkutanishe na watu sahihi ambao Bwana watampa kazi. Ninaombea sadaka yake hii ikafungue milango yote na ikampe urejesho katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Ari, nisikilize, Mungu atakupa kazi, lakini usimwache. Usimwache, kwa sababu ninaona roho ya hivi inaitwa roho ya nini? Ya kona kona. Mungu atakupa kazi, lakini usiwe na kona. Amen. Mungu akubariki. Urejesho wa maombi. Naomba neema ya urejesho. Naomba ile neema ya urejesho wa maombi, maombi ya utoshelevu, ile neema iwe ndani yangu. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Nimejifunza ninapokaa kwenye nafasi, ninasimama kwenye kusudi. E Bwana Yesu, nipe kusimama kwenye kusudi la kusimama Neno moja nalisikia, neno moja linasikia. Mungu ananiambia ita neema sasa, ita neema ya kukuvusha, ita neema ndani yako, ita neema ndani yako. Neema sio kitu cha kawaida. Neema, ita neema, ita neema, ita neema, ita neema, ita neema ikuvushe, ita neema ikurejeshe. Urejesho, urejesho, urejesho. Ndiyo, Mungu ni wa urejesho. Ita neema ya urejesho, ita neema juu yako, ita neema, ita neema. Kata kate kete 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 rika sakata kamando yakandara masakata. Ninaomba neema juu ya watu hawa, ninaomba neema juu ya watu hawa, ninaomba urejesho Baba, ninaomba urejesho juu yao, ninaomba urejesho juu yao. Chochote wanachokifanya, uchumi wao kule nyumbani, uchumi wao, hatima zao za wokovu, hatima zao za rohoni, hatima zao za mwilini, ninaomba Baba, ekatara masaya, nenda, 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 pita, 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 ita neema, ita neema, ita neema, ita neema. Unaona Masaya, ita neema hata kwa wazazi wako. Ninaona kuna mtu anapitia vita, anapitia vita, akitoka hili linaingia hili, akitoka hili linaingia hili, ili Mungu aondoe hiyo vita. Ita neema ya Bwana, ita neema ya Bwana kwenye ukoo, ita neema ya Bwana kwenye familia. Nenda, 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 sukuma, sukuma hiyo neema, sukuma hiyo neema, sukuma kule nyumbani, sukuma kwenye ardhi, sukuma kwenye mipaka, sukuma kwenye mipaka, sukuma, sukuma. Usisubiri mchungaji akuwekee mkono. Oh, sakapakata rekeseketeketikata rikasakatakatakata. Kuna ndugu zako, peleka hiyo neema kwa ndugu, peleka neema. Wengine wako safarini, peleka neema. Adui asilete magonjwa, adui asilete mauti, adui. Wengine wamekusudiwa wapelekwe kwenye mwaka, wanasema mwaka huu atachukuliwa fulani. Oh, ondoa yale matamko, ondoa yale matamko, ondoa yale matamko. Wengine wamesema kwenye familia watapata shida, watapata mauti, watapata msiba. Ondoa msiba, ondoa msiba, ondoa msiba, ondoa msiba, ndio, ondoa msiba, ndio, ondoa msiba, ndio. Omba, jifunze kuomba, usijifunze kuombewa tu, jifunze kuomba, jifunze kuomba, ndio, jifunze kuomba. Katikati ya familia wewe ndio unaitwa Koreshi, katikati ya familia wewe ndio unaitwa Koreshi. Peleka Koreshi, peleka Koreshi mtumishi wa Bwana, peleka Koreshi mtumishi wa Bwana, peleka karabasa yakandara mahanda ikaramasaya yandarabosekete ikaramahanda yakarabashete riko sakata. Tafuta, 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 tafuta kwenye familia, ni nani anayewindwa, ni nani anayesakamwa, ni nani anayewindwa? Hey, oh, raka yakata rakata. Maombi ya utoshelevu, maombi ya utoshelevu. Ilitakiwa tuombe kuanzia saa 4. Maombi ya utoshelevu, maombi ya utoshelevu, maombi ya utoshelevu. Mungu hapendi maombi ya kijiko, Mungu hapendi maombi ya kijiko. Omba maombi ya utoshelevu. Oh, maombi ya kumleta Mungu, maombi ya kuleta uwepo, maombi ya kuleta uzima, maombi ya kuleta hatua. Oh, karamahanda rabasaya yandaramosekete ikaramahanda yakaramasaya. Baba ninakuteleleza, Baba ninakuteleleza, Baba ninakuteleleza. Kamata vita inayokusakama, kamata popote unapoumwa. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Kamata popote ambapo unauma. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa na uponyaji uko mahali hapa. Usipange kurudi nyumbani na msiba wako wa moyo au msiba wako wa magonjwa. Maana yake huu ni ukombozi ambao Mungu amesema mkiomba maombi ya utoshelevu Mungu atasikia hicho kilio. Kamata popote unapoumwa, mwambie Mungu, leo hii sirudi na huu msiba. Kama hauna kazi, ili Mungu akupe kazi. Kama hauna amani, Mungu akupe amani. Kama hauna furaha, Mungu akupe furaha. Kama ni mgonjwa, Mungu akupe uzima. Kamata popote unapoumwa, kamata kwa damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, ulimwengu wangu wa roho adui anapambana nao kama alivyopambana na Antipa, na mimi leo hii moyo wangu, hatua zangu, uchumi wangu na mwili wangu una shida ndani yangu, lakini Bwana Yesu ukasema walipolia wana wa Israeli, na wewe uliwaponya na taabu zao, na mimi leo niponye hii taabu nilionayo, niponye hii taabu. Aya, nenda kamwambia mponye hii taabu. Rudia mara 20, mara 10, rudia. Anayemaanisha ndiye anayetoka.
Na unakuja unakamata mpaka familia yako, unakamata kwa mume, unakamata na watoto, unakamata na chochote anachopenda. Toka ndani yake, unayemlisha chakula. Haya, ondoka, mwachie, ondoka, mwachie haraka, mwachie, mwachie huyu mama, mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka. Yes, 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 yes. Chochote ulichoweka ndani yake, chochote ulichoweka ndani yake, chochote ulichoweka ndani yake. Haya, huyu baba hata akifanya biashara namna gani hawezi kupata, kwa sababu wewe unayemlisha chakula. Yes, unaua maisha yao, unaua maisha yao, unaua maisha yao. Wewe unayemlisha vyakula unamuunganisha kwenye uchawi. Toka, mwachie. Jesus. Haya, ondoka, ondoka, toka kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo. Kila ulichomlisha, kila ulichomlisha, kila ulichomlisha kwenye tumbo. Yes, yes, yes. Haya, ondoa hiyo agano, ondoa hiyo agano, ondoa hiyo agano, ondoa hiyo agano uliounganisha na mume wako. Akifanya kazi haoni faida. Toka kiuno, kamata kiuno, utawi tena, kamata kiuno. Toka, mwachie hiyo yake. Toka, achia uchumi wake. Toka, achia mikono yake. Leta mikono. Baba, katika jina la Yesu, ninamfungua baba huyu kwenye kifungo cha uchumi. Ameteseka, haingizi kitu chochote. Maisha yamekuwa ni maisha ambayo hayana faida, anatamani hata kujiua. Baba, ninamfungua hii mikono, acha akafanikiwe. Ninarejesha kila kilichopotea kwenye maisha yake. Ninarejesha mikono yenu, ninarejesha mikono yenu ya kufanya kitu kikaonekana, na familia ikawa na ustawi. Ninarejesha moyo wa kumpenda Mungu. Ondoka wewe unashikilia, yaani ninaona anashikilia moyo mgumu, moyo unaona kuna nguvu kwenye mikono. Roho ya ukoma hataki kumwachia. Simama mama, simama, simama. Huyu kwa nini anashikilia mikono yako? Roho ya ukoma, leta hiyo mikono, leta hiyo mikono, leta hiyo mikono. Ameshikilia nini? Mkono wa kushoto ameshikilia utajiri wake. Yes, mwachie huyu mama, mwachie, achia maisha yake, achia akafanikiwe, achia. Ninamfungua kwenye hicho kifungo, ninamfungua, ninakunyang'anya chochote ulichokuwa umemwibia. Sema asante Yesu, sema asante Yesu. Na uso umepona. Baba, ninarejesha mwili wake, ninaondoa magonjwa ya usiku. Wanaomlisha nyama maana yake wanamuunganisha kwenye asili. Baba, ninamtengua kwenye hiyo roho ya kichawi na maagano katika jina la Yesu. Tumeomba na kushukuru. Sema amen. Mpende sana Mungu dada, la sivyo watakuwa nakuita mchawi kijiji kizima, kwa sababu kula nyama ni agano au ni wachawi. Na wewe unayeniangalia media, Mungu akupe urejesho, urejesho kihuduma, urejesho kiafya, urejesho kiwokovu, urejesho kwa chochote unachokifanya. Familia yako ikampende Mungu na kumtumikia Mungu, ni katika jina la Yesu, na kanisa lote liseme amen. Wanaoenda makao makuu, ninaomba wataniona. Wale wote wanaoenda makao makuu, ninaomba wataniona ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna urejesho hapa. Sasa tunapofundisha tunataka